Mtazamaji wa Ben TV Media pamoja na Mfalme wa Soka, sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila siku tunakuletea zile taarifa za habari katika upande mzima wa michezo na burudani. Tunafahamu kwamba kesho ni Jumamosi na ndio siku yenyewe ambayo watu wanaisubiria kwa hamu kubwa sana, dabi ya Kariakoo Derby kati ya Yanga ambao wao ni wenyeji wakimkaribisha Simba Sports Club. Niko na David Pasco hapa Friji Bovu. Leo tunaenda kuchambua head to head kati ya timu hizi mbili, lakini pia kuna matokeo mengi hapa na pale ambayo tutayagusia kwa ajili tu ya kuweza kukupa wewe taarifa kuelekea hapo kesho. Kuna wachezaji baadhi ambao inasemekana hawatakuwepo, basi hapa hapa tutaenda kuwafahamu. Karibu sana, usisahau tu kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Ben Talented, nikiwa na David Pasco Friji Bovu. Brother, vipi?
Bwana poa.
Safi kabisa.
Uko fresh?
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, japo kuna mambo mengi sana yametokea, mara yule kakamatwa, mara manini, yani mambo ni mengi tu.
Bwana GB64 amekamatwa na huyo ni miongoni mwa mashabiki bora kabisa wa Simba, kwa maana kwamba GB64 wao wenyewe Simba walimkatia, na amekuwa miongoni mwa watu ambao Simba amekuwa pia wakimtumia kwenye hamasa zao pale ambapo semaji Ahmed Ally anaenda huku na kule, GB64 pia amekuwa akitumika kwa sababu anamwaga sana maneno na ana data. Unajua ukishaitwa GB kwa maana kwamba unajua kuhifadhi vitu, memory card yako iko vizuri. Alafu mwamba kidogo hata ungenge upo amesoma soma kidogo. Sasa leo amekamatwa bana, majira fulani ya mchana hivi amekamatwa, ameitwa Central kwa ajili ya mahojiano.
Sababu nini?
Uzuri tu ni kwamba pia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amekwisha weka wazi kile ambacho,
Sasa tuweke wazi, pengine mtu ambaye afahamu kisa cha kukamatwa kwa na
ngoja tumsikilizishe hapa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne, huyu hapa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Abdul Shahib Hega maarufu kama GB64 kwa tuhuma za kuhamasisha kufanya fujo kwenye uwanja huo siku na tarehe ya mchezo huo kwa kutumia njia ya mtandao. Mtuhumiwa huyu, baada ya ufuatiliaji, imebainika alirekodi video na akaanza kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii ikihamasisha kufanyika kwa fujo kwenye uwanja huo ambao utakuwa ni wa mchezo kati ya timu ya Simba na Yanga zote za Dar es Salaam.
Yes, issue ndo kama hivyo ambavyo umesikia, huyo ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro Jumanne amezungumza hapo kilichosababisha GB64 kukamatwa mchana wa leo, na ameeleza hapa kwamba kilichopelekea GB kukamatwa, amekamatwa kwa ajili ya kuhojiwa kile ambacho alikizungumza wakati akiwa anahojiwa na online medias, akafunguka akiwa na tempa na hasira kweli kweli kwamba kwa hiki ambacho Simba wanapitia, viongozi wa Simba haya ambayo wanaendelea, kama hawataki kujiuzulu na mambo mengine mengi aliyaongea, lakini kubwa zaidi alichozungumza ni kuelekea mchezo huu wa dabi, kwamba hakuna kiongozi yoyote wa Simba atakayetoka endapo Simba atafungwa na Young Africans. Kama Yanga atamfunga Simba, basi hakuna kiongozi ambaye atatoka pale ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
waelezi imekuwaje kuwaje
Wawaeleze kwanza imekuwaje mpaka tunapoteza mchezo huu na ninyi bado mpo madarakani. Kwa hiyo hiyo clip ilitembea sana, lakini kuelekea mchezo wenyewe leo ikiwa ni siku moja tu, masaa tunahesabu, GB68 ametiwa mbaroni, ametiwa nguvuni na yuko kwenye nondo sasa hivi. Mwamba anakula nondo, anasikilizia mechi kwenye bomba. Yeye atakuwa tu anasikia kule nje kelele wa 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 na mambo kama hayo, lakini mara baada ya mechi kuisha inavyoonekana mwamba atakuwa huru. Na watu wengi wamekuja na kwenye comment tofauti tofauti, wadau wa soka wengi wameumizwa na hiki kitendo cha GB kukamatwa, wengine wakienda mbali kwamba GB ametoa tu maoni yake na nini, lakini sasa kwenye maoni kuna shida moja. Unaweza ukatoa maoni lakini ukavunja kanuni na sheria za nchi.
ukavuka mipaka.
Kuvuka mipaka ndo kama hivyo kwamba umeongea vitu ambavyo vinahatarisha pia amani, kwa sababu unaposema kwamba kiongozi hatoki, yani viongozi hawatatoka mara baada ya mechi kumalizika, it means kwamba mtakuwa labda mmeandaa genge la watu ambao wao wanaweza wakafanya vitendo viovu katika mchezo ule. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la polisi linafanya kazi yake kuhakikisha basi linaepusha hizo vurugu na sintofahamu ambazo pengine zinaweza zikajitokeza katika ule uwanja. So kwa polisi wao wamefanya kazi yao, ndicho ambacho huwa kinafanyika. Unapokiuka tu taratibu na sheria za nchi, Unaweza ukaongea maneno mengi sana, lakini kineno kidogo tu kikakuchukua na kikakupeleka. Sasa leo GB yeye mpira, mechi ya dabi anatazama ndani akiwa pale Central na mafande, lakini ameshare kwenye mitandao yake na watu wameenda.
Na maafande.
Sasa wakati GB anatuma hizi clip zake kwamba amekamatwa, anashare kwenye mitandao, mimi wa kwanza pia kupokea. Alinitumia sababu ni mshikaji ambaye huwa tunamhoji, tunafanya naye kazi sometimes, ni mtu ambaye anapenda kufunguka. Akanitumia nimekamatwa. Mimi nikamwambia ni kweli? Nikamvutia waya, GB umekamatwa? Ameachiwa huru, yani yuko free. Kwanza amepewa hiyo kiti ya kukaa ya heshima kabisa. Unajua sio kwamba umekamatwa afu ukatiwa pale chini ukazuiwa kufanya chochote. Ameachiwa simu, atumie watu ujumbe kwamba nimekamatwa na vitu kama hivyo. So yeye anasema tu mimi ninachoumia ni kwamba sintaona mechi. Kaambia umekamatwa kwa sababu gani? Yeye sababu alishanieleza before kabla hata kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam hajazungumza. So tuchunge sana ndimi zetu. Hata mashabiki kuna muda inabidi wakati wanaongea wachunge sana kuongea vitu ambavyo vinaweza vikakiuka haki na sheria pia za nchi. Maana mwisho wa siku inaweza ikawakuta katika sitofahamu kama hii ambayo imemkuta GB64. Ile kauli ndio imempeleka pale kwamba watu hawatatoka uwanjani.
Kwa hiyo dabi kesho naonea na maafande.
Kesho of course pale kuna TV, ataona tu mpira unaoendelea ataona. Ila mimi nimpe pole ndugu yetu GB64, miongoni mwa watu waliokuja kufanya comeback katika masuala mazima ya ushabiki
Alikuwa ni kipaumbele mkubwa sana wa Simba Sports Club.
sana, na amefanya kazi kubwa sana kusema ukweli, kwa sababu amehamasisha mpira. Unajua kuna mashabiki ambao kazi yao wao ni kupiga kelele. Sijui unaelewa? Yaani timu yake ikifungwa yeye anapiga kelele, hana data, hana takwimu na vitu kama hivyo. Lakini GB64 ukienda kumuuliza tu hata usiku umelala, mwamba atakumwagika, atakupa data za miaka ya huko nyuma, atakwambia Ahli alifungwa vipi, anajinasibu na Simba yake. Kwa hiyo kwangu mimi GB64 ni miongoni mwa mashabiki ambao wamekuja na upeo mkubwa sana wa kizazi hiki, na still bado nataka watu wa vile ambao wana upeo mkubwa wa kuzungumza. Ni elimu tu itolewe kwa mashabiki, namna ya kuzungumza kwenye media, wasivuke mipaka ili kuweza kuleta sitofahamu.
Maoni yao sasa.
Kileta maoni ambayo yanaweza kaleta notion, wanakutia nguvuni kama hivi, serikali na mkono mrefu, jeshi la polisi na mkono mrefu, unakaa ndani unasubiria mechi ishe, watu wanafurahi. Sasa mashabiki wengi wa Simba wako upande wake, wameumizwa na hicho kitendo. Baadhi ya mashabiki wao ndo wanaunga mkono jeshi la polisi kwa hiki ambacho wamekifanya. Kwa nini wanagawanyika? Ni kwa sababu wengine wanaumia zaidi na timu kuliko maneno ya mtandaoni, kuliko kusikia chochote ambacho kinaendelea mitandaoni. Lakini wengine wanamsupport kwa sababu wanaona ni mtu wao wa karibu ambaye amekuwa akiwasupport muda wote, hata pale ambapo timu inakuwa inapata wakati mgumu, mwamba yuko. Lakini hii mwishoni kabisa amekata tamaa mara baada ya kuona timu yake sasa inaenda kupoteza vikombe, imepigwa na Ahly nje ndani, akaanza kutoa maneno makali. To me, nataka kumwombea GB64 akae salama, wala asiwe na shaka yoyote. Hii ni mpira na hizi ndio revolution zenyewe. Unajua ukitaka kukua, yani ukitaka kukua katika masuala mazima yoyote yale ya kimaisha, ukitaka kukua kimasuala ya kisoka, lazima upitie haya mambo.
Ina changamoto yake kidogo.
Mwalimu Nyerere alikamatwa, wewe nani? Wamekamatwa watu wakubwa, kila mmoja na historia yake.
Nafikiri miongoni mwa mashabiki ambao watakuwa na historia kubwa sana katika maisha ya soka ni GB64.
GB64, kwa sababu katika historia ya maisha of course wengi wamekamatwa sana huko nyuma.
Hii iko tofauti.
Kukamatwa kwao ni ile tu kufanya vurugu uwanjani, mageti na nini na vitu kama hivyo. Lakini hii ya kwake imekuwa tofauti kwa sababu ni mdau ambaye tayari ameshajizolea maarufu na tayari ameshapata jina. Juzi tu alikuwa ameenda kukabidhiwa simu na rafiki zake.
Ana ushawishi manake.
Ana ushawishi mkubwa. Ukiona paka mtu umetiwa nguvuni ili tu kupisha mechi ya dabi, ina maana wewe una kitu na wewe una hiyo kitu, una influence kubwa kabisa kwa wadau wa soka. So to me, kwa GB64 unaweza ukatoboa maisha kwa njia nyingi sana, lakini unaweza ukatoboa maisha kwa njia mbaya au njia nzuri pia. Kwa hiyo to me GB64 akitoka, umaarufu wake utaenda kuongezeka maradufu kwa sababu amewekwa ndani, mechi imeisha, ametoka na ameshajua sasa sheria, kwa sababu kule anafundishwa sheria, namna ya kudili na hizi sheria, namna ya kutokukiuka.
Atakuwa balozi mzuri.
Kwa atakuwa balozi mzuri na atakuja kuwa mchambuzi mzuri, ila tu asife moyo. Mimi aliniambia, alinipigia simu wakati naongea naye, ananiambia kwamba da ba mimi na mpira sasa, kama hali ndio itakuwa hii, mimi na mpira basi. Yani of course ameongea vile kiuchungu kwa sababu anapenda dabi aone. Sasa hofu pia ilimuingia. Sio unajua, before kabla hata hajafika hofu ilishamuingia kwamba nimeitwa kwa sababu zipi? Sio? Na akajua labda anaweza akapigwa mateke akafanyaje, lakini amepelekwa tu safe.
Kistaarabu.
Amechukuliwa akapelekwa safe kabisa, ameitwa kwa ajili ya kuhojiwa. So mara baada ya hapo naona amani yake imerejea. Sasa hivi hata ukiangalia kidogo anatabasamu. Lakini mwanzo alikuwa so down. So unaweza ukatoboa maisha kwa njia nyingi.
Either utoboe moja kwa moja direct, lakini pia upite kwa njia za shida hivi. Yaani
Na mimi moja ya kitu ambacho katika vizazi vyake ataweka historia moja. Sawa.
1v1. 1v1, huyo hapo. Piga piga vipi? Mwamba anaona. Ana mapungufu yake machache, lakini hebu one of the best keeper kwenye nchi sasa hivi. Sasa wamejipanga, wako vizuri, wana ari, wanajua ubingwa wanaweza kaukosa kutokana pengine na msimamo jinsi ulivyo, lakini bado mechi ni nyingi, mechi 8. Yanga anaweza akapoteza hata mechi 2 au mechi 3, Simba aka take over. Ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira wa miguu. Man City alikuwa, Arsenal alikuwa anamwacha Manchester City takriban pointi 7.
Yaani Yanga afungue mechi zote.
Takriban pointi 7.
Yanga afungue mechi zote.
Tulia. Takriban pointi 7 Man City alikuwa anaachwa na Arsenal. Ule pale kileleni. Kwa hiyo mpira bana ni kitu kingine kabisa. Unaweza ukawa bora lakini ukapata sare hata 2 au 3. Kwa hiyo Simba wao wenyewe wanajua kwamba mechi yetu ya kurudi, mechi ya Simba ya kurudi. Sawa? Mechi ya Simba ya kurudi ni hii dhidi ya Yanga, ndio mechi ya Simba kurudi, sio EF, sio Prisons. Kule washaacha. Mechi ya Simba kurudi kwenye ubora wao ni mechi ya kumpiga Yanga Afrika. Kwa sababu akimpiga Yanga Afrika, wanajua hata wachezaji hilo. Kama tunajua kwenye ubingwa sasa kuna heka heka, kwa sababu Yanga kudondosha pointi naye imekuwa mtihani. Yanga adondoshi pointi bana. Yanga anaenda tu, Yanga anaenda. Sasa ili tumpunguze makali kwanza tumpige. Wakifanikiwa kumpiga Yanga ina maana wanamsubiria, wanamtaka Azam.
Ambayo mechi inayofuata.
Wanamtaka Azam. Wakimpiga Azam Yanga wale pale. Kwa sababu Azam akishachezea mfano Simba sasa hivi ana pointi 40 na ngapi?
Kazi anayo.
Na 9. Akishinda mechi dhidi ya Yanga Afrika anakuwa na pointi 51. Akimpiga Azam anakuwa na pointi zake
54.
yule pale.
Hizo hesabu za makaratasi. Hesabu za makaratasi.
Sisi ndio hesabu zinapopigwa. Kwa hiyo watu hesabu zao wanazianzia hapa. Sijui unanielewa vizuri, watu hesabu zao wanazianzia hapa. Kwa hiyo ukiangalia hizo hesabu haraka kwa haraka unaweza kugundua kwamba Simba wanataka warudie hapa. Yaani Simba wao wanataka mziki wao warudishie dhidi ya Yanga Afrika, na wakifanikiwa hivyo ina maana wanamvizia Azam. Wakishamvizia Azam wakimnywa, watu wanaanza kutetereka kule kwa sababu pressure inakuwa kubwa. Of course Simba ana pointi 46, nilisema 49 kwa makosa. Simba ana pointi 46. Kwa maana akimnywa kesho Yanga Afrika anakuwa na 49. Akakomaa akamnywa Azam anakuwa na pointi 52 sasa. Anakuwa abakiza pointi 3 kumkuta Yanga Afrika. Yanga ana pointi 55. Ni mechi moja tu wanakuwa wanalilia kila moja. Kwa hiyo hii mechi ya trick vibaya mno. Yaani hii mechi kama ni wachezaji walikuwa labda wachezaji wa Simba kama walikuwa wanafahamu mazoezi dakika 80, hiyo watakuwa wamefanya dakika 100. Kama walikuwa wanafanya dakika 90 mazoezi, sasa wameongeza 90 zingine, dakika 180.
Mnamuua Saido. Mnamuua Saido kabisa. Ashatumika sana mzee wa watu. Sio kweli. Hebu tuambie kwenye kauli ya Gamondi.
Hoja baada.
Unamuua Saido. Tuambie kwenye kauli ya Gamondi. Tutadiscuss kesho. Hizo
Alafu hii mechi inaweza ikawa na maajabu. Hii mechi anaweza akapewa bwana mdogo dakika za jioni, Ladaki. Chukua maneno yangu.
Haiwezi.
Chasambi.
Imechukua.
Yule sasa sieleweki, tricky.
Hao ndo mnanili.
Utaona.
Basi.
Yaani dabi ya kesho, kama umeshawahi kushuhudia dabi katika miaka yako yote ya uhai mpaka muda huu, dabi ya kesho ni dabi moja tamu. Hautaki kukosa kuangalia kwa sababu ni dabi ya trick sana. Mtu kashachezea goli 5 round ya kwanza. Anataka kuonyesha watu mlitupigaje? Yaani zile 5 hivi mlizipataje? Zile 5 Pacome, Azizi, Max, mlizitoa wapi? Watu wanataka kuja kujaribu. Ninakwambia Simba wanaweza wakaenda bila hata striker kesho na wakafanya maajabu. Hii mechi ya kesho iko na triki. Yanga ndio maana wameanza kuingia upepo. Ule ni upepo kwamba oh, Simba wako bora, oh sio nini, wanajua dabi bro, dabi haizungumzwi. Dabi unpredictable kabisa, ni kitu ambacho kimewekwaga pale tu urithi. Kwa hiyo any team can score tomorrow. Na naona
Sawa. Sawa, tutaendelea kuwapa watu kesho.
Gamondi afanyaje?
Tumalizie kwa Gamondi, kauli ya Gamondi kusema kwamba Simba waje kucheza mpira.
Waje wakiwa.
Wakija kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi kitachowakuta, shauri lao, shauri lao. Shauri lao.
Nimependa kauli ya Gamondi. Unajua Gamondi siku hizi amekuwa na matisho na yeye kama bondia tu.
Lakini unaona shughuli yake ukiingia.
Ukiingia hicho kichwa unaumia.
Unaelewa.
Ni kama bondia yule mzee, kwa sababu bondia kabla hajaingia ulingoni ana matisho sana.
Lakini akijiamini kama ana uwezo. Vitisho ambavyo una uwezo ndio changamoto.
Yaani mfano ukitaka kupigana na Dullah Mbabe, Abdallah Pazi wa Pazi.
Mimi namweza.
Kwanza lazima kwanza Dullah Mbabe anapozungumza tu, yaani kama ni bondia unasikiliza Dula anapopiga zile punchline zake, unaweza usiingize timu.
Mandonga. Mandonga anaongea we, alafu njoo. Yeye na mwenzake Madama Ogo, njoo ulingoni angalia, unaona mbona hamna kitu. Sawa? Ndio ndivyo ambavyo Gamondi sasa hivi amekuwa na hiyo tabia. Gamondi anakuambia kabisa kwamba bwana wewe, najua unataka kuja kulipa zile tano. Njoo kwa tahadhari brother. Kama unataka kuja kucheza mpira, njoo tuweke kete pale katikati. Tutupie zetu kete katikati, tucheze mpira. Sawa? Kila mtu acheze mpira. Ikitokea mtu amefungwa, amefungwa. Lakini ukitaka kuongeza kwamba unataka kupata, yani unataka kunipiga knockout, sijui unajua knockout wewe. Unataka kuipata knockout ya mapema, nitakuumiza. Kwa sababu mimi najua namna ambavyo na njia gani nitapita kwako.
Ila njoo tucheze.
Njoo tucheze mpira.
Tufunge kwa halali.
Simba, njoo tucheze mpira.
Njoo tucheze.
Tufungane kwa halali, tusitafute zahama ya magoli mengi ndugu yangu bwana Benchika. Tucheze mpira tuwafurahishe mashabiki, wa enjoy total football.
Enjoy. Kinifunga moja mbili sawa.
Pasi nyingi, tukifungana 1 2 2 2 3 1, barida kabisa. Lakini na kuonya, tahadhari.
Taka tano.
Akasema tahadhari. Gamondi akamwambia bwana Benchika, tahadharini. Tahadharini, njoeni mkiwa mmejipanga. Njoeni tucheze mpira. Tahadhari, tahadharini. Mkitaka tu kutaka kupiga kisasi, yani knockout, imeumia.
Kisasi. Kwamba ni yake, kwamba kisasi ni yake.
Kisasi la haki, mkitaka hiyo kisasi la haki imeumia, kwa sababu mimi na watu wa kulipa, watu wa kuwanyoosha. Akiangalia pale Pacome tayari kama ameanza kurudi, yuko ndani. Max Nzengeli, Aziz Ki, ya Ukwasi, Khalid Aucho amesharudi. Sasa pale katikati kwa Yanga ndo kuna kimbembe. Utaanza na Aucho na Mkude, Aucho na Muda, Aucho na Shua.
Kazi na kazi kocha.
Siku hizi mpaka Gift Fred anacheza.
Kwa masiara kwa masiara.
Ni hatari hiyo. Sasa watu wamepata na Gamondi kila alichokiongea mimi nimemkubali, unajua.
Namba. Taka namba.
Gamondi ameongea kitu, afu unajua watu wa Argentina wanakuwa na dharau.
Taka namba. Sasa msoma mpinzani wake.
Watu wa Argentina kwa sababu kuna dabi kule Argentina, dabi moja hatari sana. Ile dabi lazima kwanza kiwaki ndio mpira uchezwe. Kwa hiyo yule mwamba ana hiyo mentality kwamba yeye anapenda mchezo wa kigomvi gomvi.
Tata.
Mchezo wa kiugomvi ugomvi anapenda kwamba ukija, yani the way jinsi unakuja ndivyo ambavyo atakupokea. Hanaga shida. Kwa timu ambayo inacheza mpira, watu wanaenjoy kucheza, gongani gongani, wapigane viatu. Watu wanatafuta, wanajua wanatafuta nini. Hanaga shida yule mzee. Ukitaka kumjaribu tu. Yaani ukitaka kumjaribu Gamondi ni kama vile unataka kumjaribu Mungu. Anakujibu mapigo hapo hapo. Sawa? Jaribio lako hakikisha kwanza unapomfanyia jaribio Gamondi, kwanza uwe na wachezaji ambao wamekamilika 100%, wako mentally fit, physically fit, kila kitu fit. Sawa sawa, wawe na composure hali ya juu, wachezaji wawe na hiyo endurance ya kupambana dakika 90. Ndio maana nilikuwa nakwambia Simba ili wampige Yanga, ina maana kuna dakika 90 90, wameenda kuongeza 90 zingine Zanzibar, kwa maana wazipate 180 ili waweze kumalizana na Yanga Afrika.
Dakika 180.
Kwa hiyo Gamondi anajua njia za Simba. Simba amewambia tahadhari, tahadharini, muende kwa kucheza mpira, msitake hiyo knockout. Knockout kwa maana hata mabondia mara nyingi waga wanasema mimi napenda knockout. Ndio maana kwenye record za mabondia unakuta zinavyosomwa pale, ana technical knockout ngapi, ana KO ngapi na vitu kama hivyo. KO ni ile kumdondosha mtu mapema, mpiga mtu KO. Sawa? Sasa mabondia wengi wenye mentality ya kutaka KO mapema huwa wanafeli. Wewe fuatilia. Kwa sababu bondia ametoka zake huko nyumbani kwake sijui Mbande, anataka kwenda kuipata KO ulingoni kwenye ringi. Ukiwa na hiyo mentality, kuna baadhi ya principles za ngumi utapoteza. Utakuwa unawaza KO.